Ni Ijumaa ya Agosti 22 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, dakika za lala salama, uteuzi kwa CCM na ACT Wazalendo, mkeka wa bunge wa majimbo, viti maalum na uwakilishi wa iva, CCM kufanya uamuzi mgumu, ACT nako kwa moto, ya wanasa waliofyekwa CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Sharon alivyohitimisha safari duniani. Haya ni maziko ya mwandishi Sharon ambaye alikuwa akitumikia gazeti la Mwananchi. CCM ya badili gia mgombea udiwani Sirali aliyetoweka. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Biteko minada itumie nishati safi ya kupikia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Wadau wa Vodacom kuvuna mabilioni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Ulega awaka atoa agizo foleni Buguruni kamata. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, vyama mguu sawa wagombea ubunge, CCM kuwapata kesho, Chauma kuwatangaza Jumapili, ACT Wazalendo nao wafanya uamuzi da. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Soko la feri laanza kutumia luku gesi ya kupikia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kabudi ahimiza uzalendo uchaguzi mkuu, ataka wanahabari waepuke rushwa, polisi yaagiza watii mipaka, TCRA yahadharisha uchochezi, Jabu yaja na orodha ya vyeti feki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mnada Msalato wafungua dimba nishati safi kupikia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bilioni 9 kutumika ufadhili wa Samia Afya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wakandarasi wampa tuzo Samia, Ulega amwaga sifa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania kuweka historia tiba ya uvimbe EAC. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Fisi waua kondoo 17, mbuzi watano Simiyu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wafanyabiashara Zanzibar waipongeza serikali. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Marekebisho ya sheria mipango miji kupunguza migogoro ya ardhi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Bandari yatumia bilioni 1.58 kuimarisha huduma. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tanzania Human Woman kuimarisha ushirikiano. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Masauni yasifu juhudi kukabili gugumaji ziwa Victoria. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Katibu mkuu UN ataka usitishaji mapigano mara moja Gaza. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, serikali yawahakikishia usalama waandishi wa habari, yatoa maagizo kwa polisi kuwalinda kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. SMZ kuwekeza zaidi katika usafiri wa anga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Reli ya SGR yaifungua Tanzania kimataifa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Wakandarasi wazawa wampa tuzo Dr. Samia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Maagizo mazito kwa wataalamu wa bajeti. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mhandisi Masauni ataja jitihada kubadili gugumaji Ziwa Victoria. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mfumo wa kisasa usambazaji gesi wafungwa soko la Feri. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Tukihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kumekucha CCM, vikao vya uamuzi wa mwisho vyaanza, walioongoza kura za maoni kwa rushwa figisu majina yao kutorudi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watoto wa nje ya ndoa wazua jambo, mashauri 722,496 yafunguliwa koti maalumu ya familia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Marufuku chama kuingia visiwani Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. LHRC bado kuna tatizo, watuhumiwa kunyimwa dhamana. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa nini ni hatari kutumia simu ukiwa kwenye kituo cha mafuta? Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Asilimia 30 ya wajawazito waugua maradhi ya akili, kiini cha tajwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Majira, Samia hakuna wakandarasi wamtunukia tuzo maalum, ni kutokana na mchango wake katika sekta ya ujenzi. Waziri Ulega asema rekodi yake imetambulika kimataifa, azungumzia ujenzi mpya wa flyover. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Serikali Oryx zaandika historia soko la Feri Dar. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Biteko kuzindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Dr. Mwamba atoa maelekezo kuhusu uhishaji mipango. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Polisi yanasa 7 tuhuma za nyara za serikali Songea. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Israeli yachukua hatua ya kwanza ya operation ya Gaza. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Siri ya takataka inavyogeuka kuwa nishati mbadala. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 14. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.